Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa leo ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025, ni rasmi siku ya leo aliyekuwa kadhi nchini Burundi Sheikh Hassan Nyamweru kumkabidhi ofisi na nyaraka mbalimbali kadhi mpya Sheikh Ally Khamis. Na haya ndiyo machache aliyozungumza aliyekuwa kadhi Sheikh Hassan Nyamweru kabla ya kukabidhi ofisi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqail inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti ad-dina illa man ahab wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alituchagua sisi wachache katika wengi aliowajalia kuishi eneo hili la maziwa makuu, akatutunuku neema ya Uislamu bila kumuomba, bila juhudi. Tunamshukuru Mola wetu kwa neema hiyo, na tutazidi kumuomba atuthibitishe kwenye Uislamu huu sahihi mpaka hapa tutakapoondoka ulimwengu. Sala na amani kutoka kwake zimwendee mbora viumbe, nabii wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ambaye alitumwa na Mungu kufikisha ujumbe huyu wa dini, akatuwea mwalimu, akatuwea kiigizo bora, kila kheri akatuhimiza kwayo, akawa ni wa mbele kutekeleza, na kila shari akatuonya na kututahadharisha kwayo, akawa ni wa kwanza kujitenga nayo mbali, na akafikia kusema kwamba tumuigie yeye yale yote ya dunia na ya dini. Akatuonesha Mtume kwamba hakuna kitu cha thamani tunachokimiliki katika uhai wetu kama Uislamu, kama dini. Allah tulindie dini yetu. Allahumma amin. Pale aliposema kwamba Mungu dunia na viliomo kwa kuwa havina thamani kwake, anawapa wote katika viumbe wake, wacha Mungu na wale si wacha Mungu, Waislamu na wale si Waislamu. Lakini Uislamu Allah anawapa watu haswa ambao yeye Allah amewachagua, amewapenda. Kama tuko Waislamu leo ni mapenzi yake Allah. Mungu tunakushukuru kwa neema hizo. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyozungumza ndugu yangu, leo ni siku kubwa sana katika jamii yetu ya Kiislamu, siku ya kihistoria, siku ambayo majukumu mazito ambayo tulikuwa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametuazima, ameyawapa pia kaka zetu, wakubwa zetu, wenzetu katika uwanja wa dawa. Kabla sijafikisha ninayotaka kufikisha, Uislamu umetuhimiza kuheshimu. Kama mlivyokuwa mnaniheshimu mimi na naibu wangu Sheikh Bashir Nzeimana na baraza zima la mashekhe, ninawaomba Waislamu wote wa Burundi waheshimu pia hao ambao wamechaguliwa na baraza zima ambalo wataliongoza. Ndiyo dini inavyotufunza kwamba tuheshimu uongozi, tusiwe makhawarij, si Uislamu. Mungu atulinde na makundi potofu. Kazi ya leo, kabla ya kumkaribisha ndugu yangu, nilipenda nieleze ili Waislamu pia wajue na ndugu yangu wajue wapi pia atakapoanzia, ingawa ana mengi ambayo anayo katika programu na mengi ambayo anayajua. Mheshimiwa Kadhi, ni kwamba sisi tulipewa madaraka haya ya uongozi wa Baraza Kuu la Mashekhe baada ya kuwa Mheshimiwa Mufti aliyokuwepo Sheikh Shaban Ali ameteuliwa siku alieneza miezi 7 katika muhula wake wa mwaka wa kwanza, ndio alituteua. Na muhula wake nyote mnaelewa kwamba ulikuwa ni wa miaka 3, kwa maana ya kwamba sisi tumehukumu kitengo hiki miaka 2 na miezi 5. Ni muda mfupi, lakini kuna yale Allah alituwezesha tukayatekeleza na kuna yale ambayo Allah hakupenda tuyatekeleze. Ni imani yangu Allah atakuwezesheni mtayatekeleza. Namuomba Allah kuwekeni wepesi. Katika yale ambayo tuliweza kuyatekeleza ni kwamba wenzangu wote wanakumbuka, na bahati nzuri naibu kadhi ambaye mko naye alikuwemo, anaweza kuwa na kumbukumbu. Tulipewa cheo lakini hatukupewa ofisi. Tulipewa cheo wakati ule, hatukupewa ofisi, kwa sababu ofisi ya baraza la mashehe iliyokutwa kwa muda wa miezi hiyo 7 tayari alikuwa ameshaingia mheshimiwa naibu mufti, ndio alikuwa anatumikia. Kibusara ikaonekana hawezi kutolewa. Kwa hiyo kazi ya kwanza kubwa tulifanya ni kwamba sisi wenyewe baraza watu 12 tulichukua majukumu ya kujiandalia ofisi ambayo tulilazimika kupiga ripu, tulilazimika kutia milango ya chuma, tulilazimika kutia marumaru, mnaita yenye makaro, kupaka rangi, kuweka pia na marido. Alhamdulillah, ofisi ikawa imekamilika na vitasa na vingine. Nadhani wale walitembelea ofisi ya baraza la mashehe waliona. La pili tuliolifanya, na hili nalisema ili Waislamu walijue kwa sababu kuna tuhuma zilikuja nyuma. Ofisi ya kadhi niliyokuwa natumikia emo mimi mle, niliweka emo meza na viti vitatu. Kiti kimoja kama hiki nimekalia na viti viwili mbele, na mpaka hii dakika nazungumza viko mle ndani. Itakuwa ni jambo la busara mheshimiwa, nitakapokukabidhi nitakukabidhi na funguo ili na vile pia mvichukue, maana waharibifu hawakosekanagi. Ziko tuhuma zilivuma hapa nyuma kwamba mheshimiwa Kadhi Nyamwero alipotoka alitoka na meza na viti. Mungu wasamee waliosema haya. Mimi mwenyewe nilishawasamee kwa sababu niliwajua, lakini Mungu wasamee. Hatuna vingi kaka yangu, nadhani unajua, lakini hatuna roho ya kuweza kuchukua vile ambavyo tumevitafuta kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo meza imo mle na viti vitatu viko mle. Kingine tulichokitafuta, hii meza tumekalia hapa, hii ambayo inaonekana hapa, thamani yake inajulikana sio chini ya milioni 9. Hii ni meza ambayo ni juhudi yetu tuliitafuta. Hatukuipewa na mtu mkomibu, lakini tuliitafuta na tuliiacha kwa sababu iendelee kusaidia jamii, na imani itaendelea kusaidia jamii. Mwenyezi Mungu arahisishe. Kingine tulipewa, hatukupewa kashe sisi. Hatukupewa kashe, lakini kashe tulitengeneza kwa pesa zetu. Na hii nitakukabidhi pia mheshimiwa, kwa sababu ni haki pia tutaiacha, ili zisiji pia dhana kwa wale wagonjwa kwamba labda mheshimiwa kadhi ya kupana kashe yuko anaendelea anaitumikisha. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hiyo. Kisha la tatu ambalo ndo kubwa ni kwamba hili ambalo analitekeleza hivi sasa Mheshimiwa Mufti Sheikh Salum na Yabagabo na kabineti yake, Allah azidi kumlinda na amwezeshe, la kuitengeneza ofisi ya COMIBU. Sisi tulilifikiria pia tulipoingia tukalipa kipaumbele, lakini mwelekeo wetu sana sisi tukaona kwamba jamii kwa percent kubwa hali kiuchumi sio nzuri, tujifunze wanani wanaweza kuchangia. Tukalikimbia emo kutafuta wadhamini ambao wanaweza kutusafishia ile ofisi na ikiwezekana kuimaliza. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatia kabuli, tukawapata wafadhili ambao walitoa pesa dola 12,650 kwa malengo ya kuisafisha ofisi ile. Binafsi nilikuwa miongoni mwa watu tulipendekeza kwamba hizo pesa msitupi mkononi, kutokana na wale tulikuwa tunatumika nao ambao kwa percent kubwa hatujitakasi, lakini pia hatukuwaamini zaidi. Tukasema kwamba tafuteni engineer wenu mumkabidhi, sisi mtukabidhi kitu mmetutengenezea, ili Waislamu wakituuliza tuwaoneshe kitu. Na walifanya hivyo, wakamleta engineer, na hicho kikao kilifanyika, mimi mwenyewe nikiwepo na mufti aliyotoka akiwepo na kabineti yake. Akakabidhiwa hizo pesa dola 12,650. Kwa wakati ule chenchi ilikuwa dola moja ni frangi 6,560. Yaani kwenye shanje yote iliangukia takriban milioni 82,984,000. Alipewa yule bwana na akaja akaifanya kazi yake. Ni engineer anajulikana ambaye ni Mwarabu, jina lake naitwa ni Rashid Beder, wengi wanamjua. Alikuja akaifanya kazi yake pale, akatoa karo zilikuwa zimekwisha, akabandua bandua milango, na nadhani mkifika kwenye COMIBU Sehemu ya chini inaonekana itengenezwa, haikuwa vile. Ni katika juhudi pia ambazo tulizitekeleza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alituwezesha hilo. La nne ambalo pia ni kubwa zaidi, tuliingia kwenye kazi hiyo ya baraza la masheikh katika COMIBU, tukakuta kwamba kwa miaka yote COMIBU ipo, kila ilikuwa ikiwa na evenement, ikiwa na sikukuu kubwa, hasa sala za Eid na zingine, COMIBU ilikuwa inakodi vyombo. Binafsi nikasema kibusara haikubali kitu kama hicho. Nilipopata bahati ya kwenda hija, nililisimamia swala hilo, nikawakusanya maujaji tulipokuwa tuko Mina kwa juhudi ya kipekee. Baada ya kuona nimeshawasiliana na baraza la masheikh, nikawaonesha swala kama hilo na kuwaomba kwamba wao wajitolee kutununulia vyombo ambavyo vitakuwa ni vya jamii vya COMIBU, kwa vijana mnaita sonorisation. Tena nikaomba kwa ajili ya Allah mjitahidi vio vya premier quality, kwa sababu wengi miongoni mwao ni vijana wanaishi Madubai, tulikuwa nao. Alhamdulillah, walifanya michango, tukachanga changa pesa mle, mahujaji wakatoa wa kike na wa kiume, zikafikia dola 6,800 dola. Nikawaomba pia na wao kwamba itakuwa ni jambo la busara kati yao wateue tume, zile pesa zisishikwe na mimi, hata kama mimi ndio initiateur wa hiyo fikra, lakini wao wenyewe wazishike, sisi tunahitaji watuletee vyombo. Alhamdulillah, wakateuana kati yao, na tume hiyo ilikuwa inaongozwa na ndugu yetu Hassan Karangwa, ni maarufu. Walikwenda mheshimiwa, wakatununulia vyombo vizuri kabisa, maana walipokuja kutukabidhi tuliita wahusika wanaojua masuala hayo, akiwemo ndugu yetu Buchumi ambaye ni maarufu, alikuja akavikagua akasema hivi ni first quality, na hivi ninazungumza viko kwenye idara ya COMIBU. Nina imani mheshimiwa mshauri mkuu wa Mufti labda pengine wanaweza kuwa walishaviona au hawajaviona. Kwa hiyo hivi ni katika kazi pia ambayo tuliifanya ambayo ni thamani ya dola 6,800. Ni sikitiko, na kama tunayasema hatukuwa tunapenda kuyasema, kwa sababu Mungu anapenda watu wanapofanya kazi wafanye ikhlasan, na hiyo ni siri. Lakini wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kuna wengine wako wanatuchafua kwamba hatukufanya chochote. Nadhani jamii yetu inajulikana, ndio maana tumependelea haya pia yawe wazi. Kwa hiyo vyombo vipo. Tano ni swala ambalo tayari linajulikana, lakini nalisema nikiwa na furaha na kwa njia nyingine nikiwa na masikitiko. Swala la gari mbili ambazo pia ni juhudi na sisi tulichangia emo. Nilipopata msafara wa kusafiri na mheshimiwa Mufti alipokuwepo kule kwa ndugu zetu ambao wanazaliwa katika kijiji ambacho na mimi nazaliwa emo, nikawaonyesha kwamba kuna umuhimu tupate gari mbili, gari ya kutembelea mheshimiwa kadhi na gari ya kutembelea mheshimiwa Mufti. Nilitaja majina mawili. Alhamdulillah, maombi yalipita. Yalipopita, ni ombi langu kila siku ni hilo. Naweza kuwa ninakosea, niko binadamu, lakini huwa natia mbele sana, msitupi pesa, tupeni gari. Kitu ambacho baadaye nilaumika katika watu, kwa nini haukuomba pesa? Kwa nini wasitupi pesa? Lakini niliwaambia tupeni gari. Mheshimiwa, karatasi ninazo na nitakukabidhi pia kama kisa alikabidhiwa Mufti, lakini sikitiko langu ni moja. Zile gari tulipewa ni gari mbili ambazo nasubutu kusema ni mpya, kwa sababu gari moja ni gari nyeupe, zote ni marke ya Hyundai, marke ya Kikorea ambayo imetengenezwa mwezi wa 3 mwaka 2020. Kwa maana hivi ni 2025, ni mpya. Na gari ya pili ni marke Hyundai imetengenezwa mwaka 2019 mwezi wa 3. Hii ya 2020 ni gari nyeupe, rangi yake ni nyeupe na iko na kilometrage 29,000 na thamani yake ya pesa ilinunuliwa taslim ni dola 9,360. Na hii nyingine ni gari rangi yake ni silver ambayo wengi tunaita nini, argent. Naam, rangi ya chuma. Thamani yake ni dola 10,818. Kwa hiyo gari mbili ukitizama thamani yake ni dola 19,957. Bahati nzuri tulikuwa tumeipata, na ndio sikitiko langu. Pesa walizokuwa wamezitoa ambazo zilitoka taslimu kwa wadhamini waliotupa gari hizo ni dola 38,908, na wakawa wamesema ya kwamba dola 19,957 ndizo zinanunua gari, Dola 12,000 ndo zile ambazo zimetengeneza pale chini. Hizi zinazobaki kati, mkifanya difference hapo utaona kuna pesa zimebaki kati. Wakasema hivi, na ndo hapo mimi nasikitika. Tunakuombeni mfanye juhudi yote mtakayoweza, mtafute ruhusa, exemption du paiement ya frais de douane, gari hizo zisilipi ushuru ziingie. Lakini ikitokea mkafeli mapema huko, mtufahamishe ili hii pesa hii ya difference ni haki yenu ikatumike katika hayo masuala pia ya kudeduane hizo gari. Lakini masikitiko yalitokea yaliyotokea, ambayo mengine hatuwezi kuyasemea kwenye media, tulivyotolewa kwenye COMIBU kabla ya kufika mwisho, na watu hawakutaka kujua juhudi za watu, na wengine wakazivalia hizo juhudi wakati sio wao. Matokeo gari mpaka sasa, taarifa kamili nadhani mnaijua zaidi kwamba tunalazimika sasa Waislamu wa Burundi ndio wachukue uzito wa kulipia hizo gari milioni zaidi ya 40, kama 42 hivi, wakati walikuwa watu wangezilipia. Lakini hii pia ni katika juhudi ambayo tuliifanya, na hizi karatasi tutakukabidhini. Ama kunako utendaji wa kazi, na haya yote nitakukabidhi mheshimiwa. Tulipoingia tu migogoro huwa haikosi na migogoro huwa inakuwa. Katika kazi kubwa tuliyoifanya ya kwanza kama kazi ya baraza ni kusuluhisha migogoro kati ya Waislamu. Palikuwa mgogoro mkubwa uliokuwa Rumonge, nadhani unaeleweka, ulioanza tu si tumeingia kwenye swala la Idi ile ikaleta vurugu. Mungu alijalia tulilikimbia yemo hilo swala. Binafsi nilifanya safari nyingi na alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu tukawa hilo swala tumelimaliza kwa ushahidi wa makubaliano haya. Na hili nitakuomba Mheshimiwa Kadhi, ziko saini ukizitazama hapa mashekhe wenye majina, nasubutu kusema hivyo, mashekhe wa nne majina yao yako. Mheshimiwa Kadhi wakati huo Sheikh Nyamweru Hassani, Mheshimiwa Sheikh Salum Bijeji ambaye mko naye baraza na saini yake ipo, Mheshimiwa Sheikh Dr. Ndamuzanya Majuto saini yake ipo pia, na Mheshimiwa Sheikh Bizimana Hamisi Abdallah saini yake ipo. Kwa hiyo tulilimaliza, na ndio sababu ya mji ule uko na utulivu, na tukakubaliana mfumo mzima wa namna sala za Eid Rumonge watu watakuwa wanapishana, na hii Eid tunayokwenda sawa na makubaliano atasalisha ni Sheikh Salum Bijeji, Allah akimpa uhai na atupe uhai sote, na baada yake ambaye anafuata ni Sheikh Hamisi Abdallah. Nitakuomba mheshimiwa, haya mje miasimamie pia ili mji uzidi kuwa na utulivu. La pili tuliweza kutatua ni matatizo yaliyokuwa katika mkoa wa Ngozi. Mkoa wa Ngozi na wenyewe ulikuwa kwenye sura ya kwenda watu kushika, na alhamdulillah likaenda vizuri, na mkoa wa Ngozi mpaka sasa uko na utulivu. Na la tatu ni mkoa wa Cibitoke ya Rugombo, ulikuwa pia na sura ya vurugu, hasa kiongozi aliyokuwepo Bwana Mwafrika ambaye ni maarufu wakati ule. Tulikwenda zaidi ya mara mbili na Mheshimiwa Mufti, na hilo tulilisimamia mheshimiwa, likawa limekwisha. Kisha kuna kazi lingine tulilolitekeleza ambalo pia ni muhimu zaidi, ni swala la uteuzi wa makubati wa mikoa yote 18 ambalo tuliliteua kwa mujibu wa katiba iliyokuwepo na saini ipo ya Mheshimiwa Mufti na mimi, na tuliwaweka makudhati wote, na hii list nitakuachia ili je wasaidie wakati mtajikonforme kwenye katiba mpya namna gani mtajua mtageuza. Lakini kitu ambacho nitaka kueleza ni kwamba mikoa ilikuwa ni 18 kama kawaida, ila makudhati tuliweka ni 17 katika mikoa 17, isipokuwa mkoa mmoja mpaka hii dakika tunazungumza, mpaka tumemaliza muhula hatukujaliwa kuweka makadhi, yani kadhi na naibu wake, na ni mkoa wa Rumonge, kwa sababu ilikuwa katika hii process tunaendelea, tukatumia busara, ilikuwa haijafika mwisho kwamba lazima tukubaliane tunamweka nani kadhi na nani naibu ili isionekane kama kuna vurugu. Kwa hiyo na hilo mlifikirie pia mkoa wa Burunga wakati mtateua mapema sana au makudhati wa patikana. Hii ni katika kazi pia tuliyofanya. Kisha katika kazi pia la tatu tulikata kesi 349. Kaka yangu nadhani unanijua zaidi. Napenda kuyasema haya na nayakumbusha, niliingia Mkumibuni kuna ndevu nyeupe mbili, moja kulia na nyingine kushoto. Sijui vijana wananitazama hivi niko nazo ngapi. Kwa hiyo 349 ndio kesi tulizokata.
Na tukagawa mirathi 34. Katika hizi kesi kuna kesi moja ambayo hatukuwahi kuisikiliza. Nitakuomba mheshimiwa uipe kipaumbele. Hii ni kesi inahusu jamii. Ukitizama hata kwenye kinini yake inaandikwa abakozi bo mu biro vya Lycée Comibu. Lycée Comibu ya Nyakabiga hapa bitwariye uburongozi bukuru Mufti Sorta, kwa maana wana mishahara mingi wanayo dai. Lakini ukitizama hii ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 10. Yaani ndio mwishoni mwishoni kule wengine wanakimbizana na kuweka tume ya uchaguzi na nini, hatukupata fursa ya wasikia wewe ni haki yao na unasikia ni deni ambalo wanadaiwa Waislamu. Hii nitaomba uipe kipaumbele katika kesi ambazo mtazisikiliza na kuziitisha ili kama kuzima moto. Hayo ndiyo miongoni mwa kazi ambazo tulizozitekeleza. Siwezi kutoka bila kutoa ushauri mheshimiwa. Ushauri ni kwa kuwa nimeuliza mshauri mkuu sikupata bahati kwamba mheshimiwa mufti yafuatiliwe, lakini palikuwa pia yale ambayo tulitakiwa tuweze kuongea naye kama ushauri, lakini vile wewe kama kiongozi wa baraza la mashehe na msimamizi wa sheria, ikiwemo sheria ya dini na ikiwemo pia katiba, kwa sababu vipengele vinaonyesha kwamba nyinyi ndio wasimamizi ambao ndio viongozi wetu. Kuna yale ambayo tulitaka tuyatoe ushauri. Tutakuomba mheshimiwa uwe makini sana, wewe na tume yako nzima ya baraza la mashehe katika kusimamia katiba, kwa sababu waharibifu huwa hawakosi. Watu wasije wakaitumie baadaye kuleta zaazaa, wakati sisi tunahitaji, tunatamani jamii yetu izidi kuwa iko na utulivu na kazi iendelee. Miongoni mwa ushauri tunautoa ni kwamba kwa mujibu wa katiba, Mheshimiwa Kadhi, katiba inasema ya kwamba Mheshimiwa Mufti anapochaguliwa anatakiwa katika muda ule ule amechaguliwa, kwenye muda mfupi awe ameteua kamati tendaji ya kwake. Kamati tendaji ya kwake. Hiyo katiba inampa hiyo ruhusa. Lakini mpaka hii dakika sisi tunalifuatilia kwa sababu ni Waislamu na viongozi. Tarehe 9 Mungu akitupa uhai ya mwezi huu wa pili atakuwa ameeneza miezi mitatu. Kwa hiyo ni muda mrefu na kamati haijaenda. Kiidara, wenye kujua idara watalitizama. Kwa hiyo mumuhimize mheshimiwa hilo aweze kulifanyia kazi. La pili, ushauri wa pili, mumshauri pia kwamba katiba hii ambayo ipo ya 2024 iliyopitishwa ilikuwa inasema kwamba akishateuliwa yeye, organe zingine zote atakazokuja kuziteua, vipengele vyote kwenye maartikle, maana na katiba tutakuachia, tumekuja nayo pia, hata kama tunajua na nyinyi mko nayo kwenye ofisi kuu ya mheshimiwa mufti, lakini tumekuja nayo tena, tutakuachia zote, katiba na reglement d'ordre intérieur, maana tuna sheria za ndani zote zinasema kwamba kila organe ambayo mheshimiwa mufti anateua, anaiteua en concertation avec les mufti suppléants. Anatakiwa aiteue pamoja akishirikiana na naibu wake. Ili tunasubutu kusema kwamba lilitakiwa lipewe kipaumbele sana kabla mengine, naibu apatikane ili organi zingine zinazofuata ateue wameongea. Kwa nini mheshimiwa tunasema haya? Kwa nia nzuri. Asiji mtu leo akawa labda lao moja, Mungu apishe mbali, kesho akaja kuleta hoja kwamba uliteua hata organi fulani bila kunishaurisha, ni kinyume na katiba. Au mwingine akawa nje kule akapandia, kwa nini yuko anateua bila naibu? Waharibifu wakosekanaji. Tufunge milango yote ambayo inaweza kuwa ni sababu ya kuleta zaazaa. Na bahati nzuri kiongozi wa tume ya uchaguzi yupo na mpo naye na ndio naibu, ili lipewe kipaumbele sana, naibu apatikane ili organi zingine ziteuliwe. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu kama atateuliwa, na hili ni ushauri wa tatu, kama atateuliwa kwa mujibu wa katiba mpya, kwa maana kwa mujibu wa organi mpya ambazo mheshimiwa mufti kaziteua, kwa mujibu wa hii katiba hii iliyowekwa, itakuwa pia ni kinyume na hii katiba, kwa sababu katiba hii inasema kwamba inamteua mufti na inamteua naibu mufti sawa na organi zile za ile katiba iliyokuwepo.
Alafu wao wawili ndio wanateua nini organi zingine. Kwa hiyo asiendelee katika hayo ili watu wasije wakapandie emo, maana waharibifu ni wengi. Tumeona kwa leo tulikumbushe hilo ili muweze kulitoa ushauri. Ushauri wa nne ambao ndio mkubwa, hii katiba katika organi tuliweka emo, kuna kitengo cha Baitul Mal kimo, na hii Baitul Mali tukaweka kwamba inasimamiwa na baraza la masheikh ambalo mnaliongoza nyinyi kwa sasa. Kazi anayoifanya Mheshimiwa Mufti ni nzuri na tunaipongeza, na Allah amtangulie kukusanya kwa malengo ya kujenga ofisi, kumaliza ni vizuri, lakini tunarudia kule kule kushauri, kwa sababu taarifa ambazo tunazo ni kwamba tayari kuna michango inatoka mpaka ya pesa mpaka ya nini, inawekwa kwenye akaunti, lakini taarifa tunazo kwamba inawekwa kwenye akaunti ambayo ni majina ya watu wawili, chef de cabinet sijui na mwingine nani. Ni maneno alisema mwenyewe Mheshimiwa Mufti, ni kinyume na katiba. Tufuate sheria, iwekwe Baitul Mal isimamie hilo swala, ili kesho wasije wakamchafue mufti wetu na wasije wakamtuhumu, kwa sababu muharibifu hata ukifanya vizuri huwa anavitizama kwa jicho la kupindika. Mungu atulinde na awalinde wengi katika hayo, na atulindie mufti wetu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kitizame sana. Nadhani kwenye dini mnaelewa nyinyi watu wa sheria zaidi yetu. Allah kwenye swala la mali hakumwachia mtume mwenyewe, alisimamia mwenyewe. Kwa hiyo Baitul Mali ni nyinyi ndio mnasimamia na nyinyi ndio mnatakiwa muweze kulitekeleza. Mwisho kabisa katika ushauri ni kwamba katiba hii pia inazungumza kwamba kazi yoyote kubwa inayohitaji pesa nyingi yoyote ile imo, kwamba haitakiwi kufanyika mpaka imeidhinishwa na Assemblée Générale, mkutano mkuu. Kwa hiyo nitaomba hilo Mheshimiwa Kadhi uweze kulisimamia pia. Ni kazi kubwa ile inafanyika, ni mabilioni ya hela yataenda. Assemblée Générale iitishwe, ielezwe, alafu ndio hilo swala lipasishwe, ili tuende sawa na katiba, tuache tabia kwa tunaenda kinyume na katiba. Yaliyobaki ni kwamba nimuombe Mwenyezi Mungu akuwekeni wepesi katika majukumu ambayo mtakayokuja kutekeleza. Na tumuombe Mwenyezi Mungu pia atusamee kwa yale tunaweza kuwa tulikosea, na tuzaniane vizuri kwenye kazi ambazo Allah ametupa sote kuisimamia jamii, kila mmoja sawa na kipengele ambacho alipo. Nitakuwa labda sijatekeleza kama labda pengine naibu wangu kwa muda mrefu tulikuwa naye miaka 2 na miezi 5, labda na lile anaweza kuingia, kisha akimaliza niweze nikukaribishe hapa ili tuweze kusaini hapa kwenye karatasi, alafu nikukabidhi nafasi hii. Allah aweze kukubariki. Karibu.
Billahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba'd. Tuanje gushimira Allah subhanahu wa ta'ala, amahoro n'imigisha sakare ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ncamake kashimire hoza ari qadi ku vyahejeje kudushikiriza, na cyane cyane mu vyaranguwe n'inama nkuru y'abashehe yari imaze ikiringo cayo. Dushimira kandi abizewe nyakubahwa Mufti kugira ngo baze baserukire inama nkuru y'abashehe mu Burundi hamwe nabo bari kumwe mw'iyo nama nkuru y'abashehe. Dushimira kandi Mufti ku kigoro yakoze, na cyane cyane ko gushiraho inama nkuru y'abashehe. Ubona ko amategeko tugendera ko atubwira ko ari we ayishiraho, na cyane cyane babanje kwandika amakete yo gusaba kugira ngo baje mu nama nkuru y'abashehe mu Burundi. Yarabikoze, alhamdulillah. Byinshi Qadi yabivuze, Wazari Qadi yabivuze, na byinshi norenza uretse ko noshimangira ku byo yavuze. Nshimangira ubwa mbere ku mpanuro yatanze, na cyane cyane ku vyerekeye icegera c'umukuru wa icegera c'urongoye umuryango w'Abayisilamu mu Burundi, ariwe Naibu Mufti. Ni ukuvuga ko amategeko tugenderako Twagiriye ko ya 2017 na statut ya 2024, uyihweje yose n'ingene umuryango w'abayisilamu utunganije, ku uza gusanga icegera cose kizoza guturongora umuryango w'abayisilamu kizoba gihushanye n'amategeko ahari, kubera ko icegera cari gutorerwa carimwe hamwe na mufti ntivyabaye. Bimaze kuba bitabayeho, mufti acaraza, assemblée générale yari ihari yari gutora icegera ibirahagaze, ni ukuvuga arimwo arategura iyindi assemblée générale nshasha. Iyo nayo nta bubasha ifise bwo gutora icegera ca mufti. Ni ukuvuga ko twaramaze kwinjira mu ngorane tutazi ingene tuzozisohokamo. Ivyo navyo bikaba vyabaye dusemerera kuva ku ntango y'ingene amatora yarimwo arategurwa, twicara na mufti tukagira ivyo dufundiza kugira ngo tuzorabe ingene amatora yogenda neza, tuze turonke indongozi nziza. Ntawuzi rero ico cegera nicaza abayisilamu ko bazokiyoboka, kubera ko uzosanga kiri kubiri n'amategeko yaba ya 2017 yaba ya 2024. Aho rero abayisilamu barashobora kuba bafise uburenganzira bwo gusaba inzego zibijejwe kwitorera izindi nzego zihwanye n'amategeko, na cane cane statut na règlement d'ordre intérieur tugirako mu muryango w'abayisilamu. Ikindi naco atavuze ko nyakubahwa Qadhi Sheikh Hassan, wahoze ari Qadhi Sheikh Hassan, ni ivyerekeye commission électorale. Muri commission électorale turamaze kubona ko batatu mu bagize umugwi ujejwe amatora bamaze kwizegwa mu mabanga mu nzego z'umuryango w'Isilamu mu Burundi. Ni ukuvuga ko bamaze kwizegwa bakiri kandi mu mabanga yo guhagarikira amatora. Turacasigaje amatora yo mu misigiti, turacasigaje amatora yo mu mazone, turacasigaje amatora yo mu makomine. Ayo yose azohagarikirwa n'umugwi ujejwe amatora. Bisigure ko babandi bari mu mugwi ujejwe gutegura amatora babaye kuba kandi bari mu nzego za COMIBU, sinzi izo nzego zizotorwa ingene zizoba zifashe. Ni ukuvuga ko zizoza zisunga ivyo bonyene bifuza. Tugasaba bikunda ko nyakubahwa mufti, ntawe uhari twari kwimushikiriza, ariko ko hari uwo intumwa yiwe hano, twomusaba ko swat abo yagenye kuba mu nzego z'umuryango w'abayisilamu bahora bari muri commission électorale bova muri commission électorale, agasha akabaramplasa n'abandi hariya muri commission électorale, kugira ngo baze bagire iki, bobo babandanye amabanga mashasha bagenywemwo, hanyuma commission électorale ibandanye yigenga. Bitagenze uko bizobagora kudusigurira twebwe abayisilamu, kuko tuzoguma tubikurikiranira hafi, kandi umuryango n'uwacu, aho tuzoshitsa kuvuga tuzovuga. Bizobagora kudusigurira ingene bari muri commission électorale batatu, abandi bari muri babandanya kandi bari mu nzego za COMIBU. Namba kwari kubashimira kungene bitwaye mu matora aheze, yari kuraba ikundi ikuntu abigenza, mugabo ntiyari gufata commission électorale batatu muri bo muri batanu aca bashira kandi mu nzego za COMIBU. Ico kidushikanira kugira ngo ejo n'ejo bundi umuryango w'abisilamu ntuzogwe mu rudubi, ufise abagabo, ufise abashehe, ufise n'abayisilamu b'injyamunyu. Iyindi mpanuro ni ku nama nkuru y'abashehe nshasha yinjiye. Amategeko muze kuyasoma neza, arabaha ikiringo c'amezi 3. Qadhi n'icegera ciwe, statut ibaha ikiringo c'amezi 3 mube mwashizeho Conseil supérieur des cheikhs élargi, ni ukuvuga yagutse.
Mwebwe nabo mukorana biro yanyu muzosaba abashehe bifuza kuja muri Conseil Supérieur des Cheikhs élargi kugira ngo bandike amakete, namwe muhitemwo abashehe 30 bazokwiyongera ku bashehe 11 kugira ngo mukwire abashehe 41 bazoba bagize inama nkuru y'abashehe mu Burundi. Ico kiringo ni ic'amezi 3. Ntituze tubone namwe murarenza amezi 3 nk'uko nyakubahwa mufti umenga vyagoranye, amezi 3 itariki 9 zoba aheze, nta komite executive, nta baimamu zonal dufise, nta baimamu communal dufise, nta cegera dufise, ntituzi umuryango turimo ingene uzoba umeze. Ndangiza ndabasabira Allah azaborohereze, hanyuma insha Allah muze mukore vyose muzi neza ko ivyo muzokora muzobibazwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, n'ivyo muzokora kandi vyose muzobihemberwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Nongera nsaba ko Allah subhanahu wa ta'ala yotubabarira twebwe bahoze turongora inama nkuru y'abashehe aho twanyereye tugatirigana, atubabarire, hanyuma ivyo twakoze tugashira mu ngiro navyo insha Allah tuze tubisange ku munzani wacu ibikorwa vyiza ejo ku munsi w'imperuka.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Na hivi ndivyo walivyokabidhiana ufunguo na nyaraka mbalimbali za ofisi kwa furaha na tabasamu tele.
Unasaini hapa, utasaini hapa na mimi nasaini hapa.
Naam.
Inshallah tabarakallah. Tusimame. Kabla ya yote mheshimiwa, hii ni sheria za ndani na hii ni katiba na katiba ya COMIBU, na hii ndio ile tumesema listi ya wale makadhi wa mikoani, na hii baadaye listi ya wale makadhi wa mikoani wote ambao mtabadilisha.
Inshallah.
Na maliki zile funguo mbili. Na haya ndio makubaliano ya Rumonge.
Ya Rumonge.
Ndio makubaliano ya Rumonge, yani makubaliano kama unavyoona kuhusu sala la Idi itakavyoendeka, na haya ndio kuhusu shughuli yote. Nadhani na yote yako wazi, tutapata muda wa kuyatizama. Na hili ndio swala nzima lile la gari tumesema, nadhani uko nayo, na ile gharama nzima, pesa zipo hapa, na pesa zile za kujenga construction zipo, na pesa za kununua zile gari mbili hizi hapa. Yote mtafanya mahesabu, kama kuna vingine vitahitajika kama ushahidi mtatuuliza. Na hii tulikuwa tunatumia kama convocation ya kuwaita watu.
Ya kuwaita watu mzee.
Kwa hiyo mtatazama ubadili pia hapa, ndio jina lenu pia inshallah lifanyike leo.
Inshallah.
Nadhani katibu yuko Bwana Rajabu atalisimamia. Na hii ndio ile kesi ambayo tunaomba kwamba usimamie ya kuhusu wafanyakazi
Wasio ulinzi.
wa hii nini lycée de la Comibu hapa, hii ya etage Nyakabiga. Mbona kwenye ufunguo wa gari, leta ufunguo hizo hizo ziko hapo, leta hizo. Na hii ndo haya tumemaliza procès verbal, na hizi ndio funguo za ofisi na ofisi ya kadhi.
Mashaallah.
Kwa hiyo kama nilivyosema, mna meza mle na viti vitatu na mafaili mengi tuko pale, mtapata picha muda wa kupitia eko na kashe ya Rumonge, kwa sababu wengine wote tuliwapa kashe kama hizi. Mkoa wa Rumonge ndio tunasema tulikuwa hatujawapa kashe yao iko pale, alafu na wengine utawapa. Kwa ufupi ni hayo yaliyobaki.
Na muhuri ndio huyo. Naam. Naam. Ndio. Allah akuwekee wepesi. Yaliyobaki ndugu yangu ni na kuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwekee wepesi katika haya majukumu. Afungue nini? Kijana, nifungue ya gari.
Inshallah.
Inshallah. Hizi za ofisi ya kadhi.
Inshallah.
Naam. Maana ofisi ya chef de cabinet
Naam.
iko nayo.
Acha nikamwambie.
Naam. Unataka hivi? Chama. Inshallah khair. Kilichobaki ni kuyambili. Subhanahu wa Ta'ala anamuinua mtakaye kwa wakati aliopanga. Allah kuwekea wepesi katika majukumu yanaingia, na sisi tutakuwa karibu na wewe wakati wote mtahitaji nasaha, tutanasihiana inshallah kwa ajili ya Allah. Mungu atulindie dini yetu inshallah, na tusamehe sote katika yale ambayo tunaweza kututeleza inshallah. Nashukuru Allah ibariki.
Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa Bambara TV, nami naitwa Ibrahim Ramadhan.
Jazakallahu khair. Tafadhali, karibu Sheikh.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.